Ya mtazamaji wa SB Sports TV, karibu sana kutazama mahojiano maalum na brother GEOFF LEA kuelekea katika ule mchezo mkubwa ambao unazikutanisha timu za Yanga na Simba ambao ni mahasimu wao wanaopatikana eneo moja la Kariakoo, na mtakaa na mkongwe hapa kuweza kujadili kuhusiana na issue ya psychology, jinsi gani inaweza ikawa ni kitu ambacho kina nafasi kubwa ya kuamua mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambao utachezwa tarehe 8. Brother Jeff, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Ah, fresh.
Kwema kabisa.
Kwema. Naona ile joto la kuelekea mchezo wa Simba na Yanga linazidi kupanda na zimebaki siku chache tu mchezo kati ya Simba na Yanga uweze kuchezwa. Kila mtu ameweza kuzungumzia huu mchezo kwenye engo tofauti tofauti. Kuna wale ambao walizungumzia ishu za mbinu, kuna wale ambao walizungumzia walimu, vikosi, mchezaji mmoja mmoja, lakini kuna ishu ya psychology hapa mezani. Kuelekea huu mchezo wa Simba dhidi ya Yanga tarehe 8, timu ipi itaingia kwenye huu mchezo ikiwa na presha kubwa sana ya kutaka kushinda huu mchezo kwa namna yoyote ile?
Nadhani slightly pressure iko kwa Simba. Ya, na hii ni kwa sababu wao ndio wanatafuta kitu ambacho hawajakuwa nacho kwa karibu misimu mitatu sasa hivi. Nadhani mara ya mwisho Simba kupata ushindi wowote kwenye dabi ilikuwa ni ile dabi ambayo iliamuliwa na magoli ya alikuwa ni Enoch Inonga kufunga bao la kichwa kwenye dakika sijui ya pili ile,
Ndio. Yeah. Na Kibu Dennis.
na Kibu akaja akamkanda Diarra kwa shuti la mbali.
Ndio.
Sasa baada ya hapo kumekuwa na dabi
4 zimepita.
nne za kwenye ligi
Yeah. Ndio.
ambazo zote wameshinda Yanga, na in the space of misimu mitatu pia Yanga amekuwa anatoa ubingwa na Simba hajatoa kombe lolote.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo pressure iko kubwa kwa Simba kwa sababu kwanza wanadaiwa kufuta uteja, lakini pia wanadaiwa kutoa ubingwa, na ukiangalia hata ile attitude ya mashabiki ambao wanahitaji kitu zaidi kwenye huu mchezo ni mashabiki wa Simba, kwa sababu Yanga wamedominate kwa kipindi kifupi, na hata kile kipindi ambacho pia kama unakumbuka ile misimu minne ambayo Simba pia walikuwa wanashinda wanatoa ubingwa wa ligi, nadhani ni dabi mbili ama tatu pekee ndio walimdominate Yanga total, ikiwemo dabi moja ile ya kwenye kombe la FA ambayo kutana nusu finali Simba alishinda goli 4, na kwenye mechi ya ligi nadhani kuna moja ambayo alishinda goli 2 if I'm not mistaken.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hata kile kipindi ambacho Simba alikuwa anachukua ubingwa, Yanga alikuwa anashinda, alikuwa anapata sare na Simba alikuwa hamdominate Yanga kihivyo.
Yeah. Yanga.
Kwa hiyo ndio kwa mashabiki wote wa timu zote mbili unaona kwamba yule ambaye haja experience ladha ya kumfunga mwenzie na haja experience ladha ya kutoa kikombe ni Simba. Kwa hiyo obviously yeye ndo anakuwa kwenye pressure.
Na tukiangalia kwenye engo ya pressure, Simba ataingia akiwa kwenye pressure kubwa sana. Kuna namna yote ambayo tunaweza tukaiangalia Simba kama itakuwa ni second team, timu ya pili kuelekea mchezo huu.
Yes, kwa sababu leo hii kama Manchester City inacheza na Man United, na sawa overall Man City ni bora kuliko United, lakini kwenye dabi zao unakuta United yeye ameshinda dabi mbili zilizopita, so it's obvious tutaiangalia hii dabi kwa kuzingatia zaidi rekodi ya hivi karibuni.
Yeah.
Of course hatuwezi kuignore uhalisia ulioko sasa hivi kwamba Yanga anaongoza ligi, ana magoli mengi, lakini kama tunazungumzia dabi kama dabi, Simba anaingia kwenye hii dabi kinyonge.
Yeah. Yeah. Na
Yani hawaingii kwa ile uhakika kwamba bana tunakwenda kushinda hii mechi.
kwamba tunaenda kushinda hivi. Yeah. Na hii pressure haiwezi ikasababisha Simba akapoteza tena huu mchezo kwa mara ya 5 mfululizo, kwa sababu uhitaji wa Simba kushinda mchezo ni mkubwa zaidi, na wachezaji wakipania inaelekea ni rahisi sana kufanya makosa kwenye mchezo husika, na hii ikawa ni advantage kwa Yanga. Hatuoni hiyo inaweza kawa pia ni sehemu ya kuweza kuiangalia kwa viongozi wa Simba kucheza na psychology za wachezaji wao.
Yeah, it's possible. It's possible. Unajua saikolojia ina nafasi kubwa sana.
Yeah.
Ya, ina nafasi kubwa kwa sababu na ndio maana hata kocha unaambiwa kwamba wewe ili uwe bora kama kocha unatakiwa kuwa mwanasaikolojia pia.
Yeah. Yeah.
Of course hautakuwa clinical psychologist ambaye amekuwa trained, lakini unatakiwa kuwa na kuijua mentality ya mchezaji ili uweze kujua kwamba bana Huyu anaweza kumudu aina fulani ya maelekezo, huyu anaweza kumudu tension, huyu anaweza kumudu pressure, hivyo.
Ndio.
Sasa unajua kama umewahi kuangalia kwa mfano, kama unakumbuka AFCON ya mwaka 2015 final, nadhani walicheza Ghana na Ivory Coast.
Ndio. Yeah, nakumbuka.
Kuna mchezaji mkubwa tu wa Ivory Coast, Gervinho.
Ndio.
Penalty zote zinapigwa, Gervinho yeye alikuwa amejificha kwenye bench.
Yeah.
And he's a big player.
Nakumbuka. Yes.
Mchezaji mkubwa, akacheza AS Roma Serie A, akacheza Ufaransa, akacheza Arsenal kwenye Premier League.
Arsenal. Yeah.
Lakini mikwaju ya penalty pale kwenye fainali ya AFCON, pressure ilikuwa ni kitu cha tofauti kwake. Kwa hiyo kwa mfano you have a player kama Mpanzu ambaye anaijua dabi kwa sababu probably amewahi kucheza dabi, kwa sababu Congo kuna dabi, even though dabi ya DCMP na AS Vita kwa sasa hivi sio kama ilivyokuwa 10 20 years back, sawa, lakini hiyo inamaanisha kwamba inawezekana akawa hayuko familiar sana na mazingira ya dabi ya Tanzania yanavyokuwa.
Yeah.
So you never know, mchezaji kama huyo pressure inaweza ikamwathiri na experience yake. Ndio maana nimekutolea mfano wa mtu kama Gervinho.
Ndio vile.
He is a big player, lakini fainali ya AFCON pale alishindwa kumudu ile, umeelewa? Wapo wachezaji kwa mfano mtu kama Harry Kane anapiga penalty siku zote, lakini penalty ya dakika 90 kwenye mechi ya robo fainali ya FIFA World Cup dhidi ya Ufaransa alimwaga. Utakumbuka Asamoah Gyan, top scorer wa Ghana kwenye World Cup, sawa, mpiga penalty wao kiongozi, lakini penalty crucial ile kwenye dakika ya 120 alimwaga.
Ndio.
Na kwa kukupa ushahidi, kwenye mechi hiyo hiyo kwenye penalty shootout yeye ndo alikwenda kupiga penalty ya kwanza akafunga, kwa sababu pale kulikuwa hakuna pressure.
Yeah.
Kuna watu wengine wanne wanakuja kupiga penalty, mimi ndo naanza na nimeshakosa, kwa hiyo what's the worst that can happen? Umeelewa? Kwa hiyo pressure ilivyo, hakuna mchezaji ambaye anaweza kudeal na pressure kwa 100%. Sawa, kuna yani hata uwe na experience kiasi gani, pressure inaweza ikaja kukuathiri.
Yeah. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa namna moja au nyingine kama Yanga itashinda mchezo wa dabi, mbio za ubingwa zitakuwa ziko mikononi mwao, ama kuna namna wanaweza wakashinda dabi and still Simba wakafanya comeback kuchukua ubingwa.
Yeah. Na unajua, nitakukumbusha kama unakumbuka raundi ya kwanza ya ligi, Simba alipoteza dabi, na baada ya Simba kupoteza dabi hazikupita wiki mbili, Yanga akaangusha points kwa Tabora na Azam.
Yeah. Ndio. Na Azam, yeah.
The same thing can happen pia, even though nimependa kauli uliyosema kwamba mbio za ubingwa zitakuwa mkononi mwake.
Yeah.
Unajua kuna wakati destiny yako iko mkononi mwako mwenyewe, kwamba wewe kuna kitu unaweza kufanya mambo yatokee, na kuna wakati unakuwa huna namna, inabidi ukae utulie tu umsikilizie mtu mwingine, yani haiko mkononi mwako.
Yeah. Mpinzani, yeah.
So inawezekana Yanga akashinda hii dabi na bado asitoe ubingwa, kwa sababu kuna mechi nyingine pia, umeelewa?
Ndio.
Na nadhani hii mechi inavyochezwa kutakuwa kumebaki zaidi ya mechi tano mbele.
Yeah.
Ni mechi za kutosha sana hizo kubadilisha outcome ya mashindano yoyote.
Na Yanga atakuwa ugenini dhidi ya Tabora United ambao dhidi ya Azam, yes.
Dhidi ya Azam.
Lolote linaweza likatokea.
Zote ni game ngumu. Yes.
Na huku kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi naona mazungumzo yamekuwa kwa wachezaji wa Simba wawili, Charles Jean Ahoua na Debora Fernandes.
Mpanzu. Ah, okay.
Watu wengi wakiamini kwamba Debora Fernandes anapaswa kuanza mbele ya Jean Charles Ahoua kwenye game dhidi ya Yanga.
Kwa nini wakati ni wachezaji wa profiles tofauti? Kwa sababu Debora ni central midfielder, Jean Charles Ahoua ni attacking midfielder.
Watu wengi wanasema kwamba uwezo wake wa kuweza kutuliza midfield, kuweza kuichezesha timu akicheza juu ya Kagoma pamoja na Fabrice, basi kuna kitu ambacho kinaweza kikapatikana kwenye midfield ya Simba.
Of course, unajua mchezaji yoyote atakayepangwa ana potential kuonyesha kitu. Kwa mfano Debora Fernandes, unajua shida yetu pia sisi wa Tanzania huwa tuna make conclusions haraka sana.
Yeah.
Kuna watu walimuona Debora Fernandes kwenye mechi ya kwanza ile ya siku ya Simba na waka make conclusion kwamba kiwango alichokionyesha pale ndiyo quality yake.
Ndio. Yeah.
Of course alianza vizuri ligi, tunaona kwa mfano mechi za tano za mwanzo zile kwa anacheza vizuri, lakini baada ya hapo alikuja akaibuka Kagoma pamoja na Ngoma ambao ndio wanamnyima nafasi sasa hivi.
Yeah.
Sasa ukisikiliza opinion za watu unaweza kuwa of the opinion kwamba Debora Fernandes ni mchezaji wa ovyo. The same way ambavyo ungewasikiliza watu mwanzoni There was opinions kwamba huyu Fabrice Ngoma amekwisha, yani hana tena mchango, lakini is the same guy ambaye tunamuona anacheza sasa hivi mara kwa mara, umeelewa? Kwa hiyo perceptions za Watanzania kuhusu mpira, kuhusu wachezaji, wakati mwingine sio kitu cha kuzingatia sana, kwa sababu zinakuwa zimejawa na hisia, zinakosa objectivity ambayo inahitajika, umeelewa? So kwangu mimi hata ikitokea kwamba kocha akiamua kumpanga Augustine Okejepha, tunaweza tukamhukumu kwamba bana, wewe mbona unampanga mtu ambaye hana match fitness, lakini as long as yuko kambini na anacheza na is fit, anaweza kucheza. So apangwe Debora Fernandes, apangwe Jean Charles Ahoua, apangwe Kagoma, apangwe Ngoma, apangwe Mzamiru Yassin, to me it's irrelevant. Timu ambayo itakuwa imeandaliwa vizuri ku approach mchezo with a relaxed mindset, wakijua nini cha kutekeleza na bahati pia ikiwa upande wao, itashinda mchezo.
Na mtazamaji wa SB Sports TV, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Endelea kusubscribe kama hujasubscribe YouTube channel ya SB Sports ili uweze kuendelea kupata maudhui mbalimbali ya kimichezo. Jina langu ni Ayubu Mgando. Karibu.